Twende kwenye matukio mengineyo ambayo tumeyashuhudia hii leo. Mnawadai waamuzi, maana hiki kipengele lazima mkizungumzie ndugu zangu. Nasoro Mwinchui kutoka Tanga, maana amesema oh, kuna vinasaba hapa. Mechi ya Yanga Chamazi anapasuka chuma ngapi zilikuwa ngapi? Mbili.
Na nani?
Na Tabora.
Ah, tatu.
Tatu.
Zilikuwa chuma tatu. Yanga alipata changamoto mkwaju wa penalty.
Aha.
Ambayo hiyo akaenda kuikosa Stefan Aziz Ki.
Ah, red card ilikuwa ya Azam.
Red card kwenye mechi ya Azam.
Red card ya Azam.
Ilikuwa ya Azam.
Mechi gani unazungumzia?
Mechi ya Azam na Yanga, Arajiga yule.
Anasema Yanga na Azam ndio kuna red card, ilikuwa Arajiga, hii hapa na Tabora.
Yanga na Azam. Yule alikuwa ni Ahmed Arajiga. Tunamzungumzia Nasoro Mwinchui sasa.
Ehe, hii hapa Tabora ni Nasoro Mwinchui ambao watu wamekufa tatu.
Kuna game nyingine hapa katikati dishi alisimamia pia.
Ile ya Prison.
Ilikuwa Prisons.
Ilikuwa ni Kagera Sugar.
Hapana. Kagera Sugar.
Penalti mbili.
Maana mechi ya Ken Gold nakumbuka ilikuwa ni yule afande yule wa Dodoma. Ndugu yetu nani Sadi Mrope sana. Yeah, Sadi Mrope.
Ilikuwa Kagera Sugar.
Kagera Sugar ndo alikuwepo yeye. Kuna penalti mbili zilitoka pale. Kuna moja alikosa Aziz Ki, kaicheza Chalamanda.
Yes. Stefano Aziz.
Kuna moja nakumbuka aliipata huyo nani? Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Amezuzwa.
Lakini huyu amefunika penalti Mbeya pale. Tanzania Prisons dhidi ya Namungo.
Yeah.
Unakumbuka? Huyu msimu jana Prisons dhidi ya Mashujaa ndo alikula ile kaba ile.
Kula kabali.
Na J4 Jumanne Fadhili. Kutokana na matukio haya. Vipi leo? Mnawadai waamuzi kuanzia yeye wakati Nasoro Mwinchui, msaidizi namba 1 of course alikuwa ni Jeze Erasmo kutokea Morogoro.
Specifically
Namba 2 ni Leonardo Mkumbo kutokea Manyara.
kitu cha kwanza tulichokizungumza hapa kuhusiana huu mchezo ni nini? Masuala ya kiufundi na matukio ambayo walipaswa watu wawe na ufanisi hawajawa na revamp baada ya energy ya upande wa Yanga baada ya kuingia Stefan Aziz Ki.
Ya kiufundi. Kwa hiyo
Yani top 3 topics kuhusu mchezo huo ni masuala mazima ya kinini?
Ya kiufundi. Hiyo tume manake kwa tafasiri hiyo.
Mara zote, mara zote, mara zote kama mwamuzi kaleta chochote kitu,
Yes.
Mada inakuwa hiyo.
story ya kwanza itaanza kuwa Nasoro Mwinchui.
Ingebadilika.
Kwa leo 9 ya 10, nobody is perfect, lakini so far very good kwa upande wa officiating na
Yeah. Yeah. Kumbe wanaweza bwana.
tunaweza mjomba.
Okay, anyway, matukio mengineyo bwana.
Lakini kingine hapo au na matukio hapa anasema muamuzi.
Kwa maamuzi. Okay, tukio lingine lilikuwa ni kumuona Ikangalombo. Vipi bwana? Kwa dakika zile ambazo alipata nafasi ya kucheza.
Yeah, dakika zaidi ya 20, dakika 69 aliingia uwanjani, lakini hazijatosha sana kwa sababu kipindi yeye anaingia 21 ziliongezwa 4 ni 25.
69 hizo dakika ngapi zimesalia? 21. Kwamba ni chache kwa player.
Sio chache na wala sio nyingi pia. Na ilikuwa mara yake ya kwanza anapata mechi ya kiushindani. Na muda ambao anaingia ni muda ambao ulikuwa na pika pika nyingi sana uwanjani. Alianzia upande wa kulia, upande ambao Yanga leo hii kipindi cha pili ndo alikuwa anatumia sana kupush mashambulizi. Hata yale magoli mawili ya Azizi yametokea kule. Lakini baadaye akaja akahamia upande wa kulia. Pale kabisa ni kama ndo kabisa yeye ajiweka pembeni na mchezo kwa sababu nilikuwa simuoni sana kuhusika kwenye matukio. Kwa hiyo kwangu mimi haitoshi leo hii kuweza kumjaji sana kwa sababu nimeona hata akidribble mara moja, kuna moja ifanya alidribble mpira akausahau nyuma, baada hapo sikuona tena. Kwa bado nadhani kuna muda wa kuweza kumwangalia zaidi, lakini kwa mechi ya leo pia haitoshi kwangu mimi.
Okay.
Kingine nataka niongezea
Kwangu mimi nimpe 7 ya 5, 7.5. Kwa nini?
7.5.
Kwa nini kalizocheza ametengeneza nafasi ya kufunga moja, amehusisha kwenye shambulizi mara tatu. Lakini pia ana pre-assist katika mabao hayo. Mchezaji kwa mara yake ya kwanza kwa takwimu hizo tu.
Sio umemtafutia tafutia tu.
Jonathan pre-assist alitoa hajatoa?
Makala zimeanza.
Alitoa hajatoa?
Makala zimeanza.
Kwa sababu bao la kichwa alipiga aliyehamisha ni yeye, assist anatoa Max Nzengeli.
Mchezaji mzuri anahitaji makala lakini.
First, kama waliomtazama Chan akiwa Kongo wanafahamu Max Nzengeli, mchezaji wa Elie Mpanzu pamoja na yeye wawili walikuwa wanaanza, mmoja alikuwa anakaa benchi.
Okay.
Nadhani namfahamu alikuwa anakaa benchi ni Mpanzu.
Okay.
Na uwezo wa Mpanzu mnaouona na uwezo wa Ikangalombo na wote wakiwa wakicheza wote AS Vita, wote walikuwa ni top players kwenye hiyo.
Haya.
Kwa nadhani adjustment anachohitaji yeye sasa ni kuzoea mazingira, kuzoea ligi na kuwazoea wachezaji wengine. Lakini so far kwa dakika chache alizocheza Jonathan Ikangalombo mtu.
Okay.
na issue yangu ya Boka hapo.
Mechi Chadrack Boka kuna wakati wasema bwana kama uchochoro kule.
Achana hiyo chochoro na jambo langu lingine tu.
Nini? Au kuna lingine bwana?
Ile chochoro ameshaligusia majani pale kwenye anamuelezea.
Unataka kusemaje?
Kwenye goli ambalo amefunga.
Yani goli lake la kwanza msimu huu kwenye ligi. Na bila shaka atakiwa na Yanga pia ni goli la kwanza. Naamini pia linahitajika kuingia kwenye orodha magoli ambayo anagombania goli bora la msimu.
Acha bwana.
Sijasema kwamba itakuwa bora, ila inabidi liwepo.
Goli la Boka ili la leo
Kwa sababu la ile la Shadrack Boka kwa sababu zifuatazo.
lina sifa hizo.
Kwanza ni mchezaji ambaye anacheza eneo la ulinzi na ni mara chache sana kuona anafunga. Si tabia yake, ndio maana nimesema ni goli la kwanza na amefunga, lakini pia amefunga kwa njia tofauti kabisa ambayo mwanzo hatujawahi kumuona Boka kama ana hiyo sifa. Amefunga kwa kupitia mpira wa kutenga. Apiga free kick moja kwa moja imejaa wavuni. Tena kiufundi sana. Huko mwanzo sijawahi kuona Boka akiwa anapiga hizo free kick. Sifa kubwa ya Boka ilikuwa ni kukimbia, anakimbia sana, anapiga cross kwenye box. Lakini leo hii mpira wa kutenga, alivyokwenda pale nilimwona yeye na Max. Mimi akili mwangu nikajua pale anapiga ni Max, lakini akapiga yeye na akaweza kafunga. Kwa hiyo nikizingatia hizi sifa, kuna tofauti mkubwa sana wa magoli mengine mazuri ambayo amefungwa, kwa sababu ukizingatia wengi watu ambao wamefunga ni watu ambao wanacheza kwenye maeneo yao husika. Lakini huyu amefunga ni beki na kwa njia ya utofauti, kwa hiyo lina upekee mkubwa sana ile goli kuliko magoli yote.
Gap la alama bwana mpaka sasa ni 7. 58 wananchi Young Africans, mechi 22, mechi 20 kwa upande wa Simba wakiwa na alama zao 51. Linakutisha hili gap kwenye mbio za ubingwa. Kariakoo Derby hii hapa inafuata. Kwenye mechi ambazo kasimamia Miloud, mechi 5 mpaka sasa. Ni mechi moja pekee ya kufunga goli. Mechi 4 zote zinazosalia amefunga magoli. Ni magoli 15, ameruhusu magoli 3. Uchezaji wake tumeona ni tofauti na makocha watangulizi. Vipi? Kwa mechi ya leo, mechi iliyopita Mashujaa, Singida na KMC. Yanga hapo tayari kupambana na Simba?
Kabla sijajibu hilo swali, kuna kitu fulani ambacho nilikuwa nakifanya kichwani, nilikuwa nakiwaza kichwani na nikagundua makocha wanne wa mwisho wa Yanga wana kitu kimoja kinachofanana. Wote wanne, tukianza na Nasreddine Nabi, akaja Miguel Gamondi, akaja Sead Ramovic na huyu Hamdi Miloud.
Sila Ramovic.
Makocha wote wanne wa Yanga michezo yao ya kwanza hamna aliyeshinda.
Ya kwanza.
Wote wanne wa Yanga waliopita hamna aliyeshinda mchezo wake wa kwanza.
Lakini du.
Nasreddine Nabi mchezo wake wa kwanza ulikuwa against Azam, akapoteza Benjamin 2-1. Miguel Gamondi mchezo wake wa kwanza ulikuwa against Simba Sports Club, akapoteza kwa mikwaju ya penalty Tanga. Baada ya Sead Ramovic mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni wa kimataifa.
Na vita wale nani?
Yeah.
Al Hilal.
Lakini Gamondi alishinda mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Azam.
Al Hilal akapoteza. No? No?
Nusu finali ya Ngao Jamii akashinda 2-0, hiyo Simba kwa finali.
Ilikuwa finali? Okay, basi tunaweza kama squad Miguel Gamondi.
Okay, sahi.
Amekuja huyu mwingine Hamdi, mchezo wake wa kwanza against JKT. Naye katoa sare.
Toa sare.
Kwa hiyo katika wanne watatu wana kitu kimoja in common kwamba wote ile michezo yao ya kwanza wamedondosha.
Okay. Mimi nimeuliza swali hapa. Yanga inabadilika uchezaji kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Mnyama yule pale. Tafuta nitafute, tafuta nitafute. Vipi? Kwa mechi ya leo na majibu ya leo. Au dabi ni kitu kingine?
Hapana. Young Africans ni Young Africans kwa huu mwaka wa 4 mfululizo.
Yes.
Wana standard iko pale pale. Standard yao iko pale pale. Nilikuwa nakupa siku moja takwimu hapa namna wastani wa kukusanya alama ulivyo. Yanga ame maintain kwenye 2.6. Alikuwa na 2.7 msimu uliopita, sasa hivi ana 2.6. Inawezekana baada ya ushindi wa hizi mechi mbili inaweza kuwa wastani umeongezeka kidogo. Kwa hiyo Yanga ame maintain tangu msimu ule ambao wanatoa taji lake la kwanza chini ya Nasreddine Nabi. Ukitoa hiyo, walio nyuma yake kina Simba Sports Club, hawa wameufata ule ubora wa Young Africans. Simba ambaye anaingia kwenye kila dabi ya msimu huu hatakuwa Simba ambaye amezicheza dabi nyingine zilizopita, na ndio maana dabi ya mwisho ambayo Young Africans anashinda kwa 1-0 ni moja kati ya michezo ambayo mpaka kosa la Simba Sports Club linafanyika ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa very even. Simba anamshambulia Yanga with confidence, Yanga anamshambulia Simba with confidence. Kwa hiyo wanakuja kwenye huu mchezo, hata angekuwa kwenye hizi runs hapa karibuni ameshinda goli 1 1 1 1 1 1 mpaka leo, Young Africans bado angekuja na status yake ile ile kwamba one of the best teams. Lakini Simba regardless kudondosha alama kwa Azam Sports, form ya Simba msimu huu, namna wanavyocheza msimu huu kuelekea kwenye dabi, hawatoingia na mentality ile ya msimu ya nyuma. Simba Sports Club mentality wise wamekuwa Good enough, wameongezewa form, wanacheza with demand uwanjani. Ukiwaangalia kila game ambayo Simba atakuwepo uwanjani unaona ile rhythm ya kiuchezaji inakubali. Hata game ambazo Simba anadondosha alama, rejea game ya Coastal Union, rhythm ya kiuchezaji ya Simba unaona iko pale. Yani unabidi uwe extra ili kupata goli against Simba. Angalia game ya Simba versus Azam juzi anadondosha alama. Simba iko pale pale. Azam ndio ilibidi awe extra ili kupata alama against Simba Sports Club. Kwa hiyo ni dabi nyingine ambayo wote wawili wanarudi tena wakiwa kwenye fomu imara, wote wawili wanarudi wakiwa wana hizo bragging right. Simba atakuja ataweza kumvimbia Yanga, Yanga anakuja na hiyo ana uwezo wa kumvimbia Simba, lakini so far bado tutaenda na ule ubora wa Yanga. Tutasema alikuwepo, amekuwa na run nzuri, ana hiyo confidence ambayo amefanikiwa kumfunga Simba 4 games straight. Hiyo yawezekana ndio ikawa tofauti pekee ya mchezo huu wa tarehe 8, lakini so far wote wawili wako kwenye form nzuri, wote wawili wana uwezo wa kuokota alama kwenye huo mchezo.
Hivi kwenye ligi ndio ni tatu mfululizo, kombe la hiyo ya nne nyingine ni wapi?
Ligi tatu mfululizo, moja Ngao ya Jamii hiyo.
Ngao ya Jamii eh?
Ya msimu huu.
Ila kikubwa ni dabi.
Dabi nne mfululizo.
Dabi kaka, dabi hata hiyo kuna ikiwaga mtani jembe.
Hata kirafiki.
Ikiwaga mtani jembe hapa, dabi.